Mashabiki wa Hamisa Mobetto au timu Hamisa Mobetto wamekuja kuandika maoni yao. Maoni ni mengi sana baada tu ya Diamond Platnumz kudai ya kwamba ana watoto watatu, yani mmoja ni Kenya, wawili South. Wa Kenya ambaye ni Naseeb Junior au Tomkaka, South ni Princess Tiffah na Prince Nillan. Hawa wengine hawafahamu. Video hiyo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na nadhani ni content ya hapo chini nimekusogezea video hiyo, Diamond Platnumz akitambulisha watoto wake kwa marafiki zake. Sasa maoni ya mashabiki wa timu Zari, yani tuseme timu Hamisa kwa ujumla, wamekuja kaandika maoni yao. Maoni haya ni yana uchungu ndani yake. Maoni haya kuna darasa fulani ndani yake. Kama huyu hapa, yeye alikuja akaandika maoni yake akamtagi Hamisa Mobetto akasema kwamba sisi kama timu yako tunasema hivi, tunaomba uliseti, yani hiyo DNA, na kama unajua mtoto baba yake mpeleke, hii aibu ni yako, ila unamtesa mtoto. Haya yote uliyataka wewe kwa tamaa zako na umaarufu, kwa tamaa zako za umaarufu. Sasa sisi mashangazi wa Insta hatutaki mtoto ajisikie mpweke tu. Tuonyeshe baba yake kama ulivyotupostia picha uko kitandani na Diamond Platnumz. Naambiwa ni mambo mawili au matatu ambayo Hamisa Mobetto anatakiwa yafanye. Cha kwanza, kama baba yake ni Diamond Platnumz, aposti hiyo DNA ambayo alipima kwa mara ya kwanza, ambayo inasemekana Diamond Platnumz haiamini. Lakini kama haipo, atuonyeshe baba yake mzazi, kwa sababu haya yote ameyataka yeye kwa tamaa zake za umaarufu au umalaya wake. Alafu kitu cha tatu, na kama baba mzazi yupo, amposti kama alivyotupostia picha akiwa na Diamond Platnumz kitandani. Ni mambo nadhani kama matatu au manne ambayo Hamisa Mobetto anatakiwa ayafanye. Sasa baada ya komenti hiyo, huyu hapa akaja akasema kwamba wewe pambana na hali yako. Wewe ni nani kwa Hamisa Mobetto ndio umwambie vile atafanya mtoto wake DYLAN? Hakuna kitu anakosa level ya Hamisa, hamna kitu ambacho anaweza kupoteza mtoto huyo. Unaambiwa wewe uliandika maoni hayo, ni nani kwa Hamisa Mobetto? Ni ndugu, shangazi, yeye anajiita shangazi wa Insta. Hawa ni timu Hamisa Mobetto, wamekuwa wakikinzana kwenye komenti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi ni mwana Insta, aposti riseti kama alivyoposti picha akitudhihirishia wana Insta kuwa mtoto ni wa Diamond Platnumz. Akaweka emoji za kucheka. Umalaya tamaa havikai pamoja. Akaweka emoji za kucheka. Kama kweli mtoto ni wa Diamond Platnumz, kama kweli ile ni damu ya Diamond Platnumz, basi posti hiyo DNA. Watu wanadai tu hicho kicho tu, posti kama ulivyofanya siku ya ulivyotoka na Diamond Platnumz, ukapiga picha na ukaiposti mtandaoni, watu wakajua kabisa Diamond Platnumz tayari hapa amesha kunyandua. Lakini huyu hapa akuja akasema kwamba hakuna kitu ataposti, wewe endelea kuhangaika na maisha yake. Hakuna kitu ambacho anaweza kuposti Hamisa Mobetto, wewe endelea kuhangaika na maisha yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hangaiki na kalama, akaweka emoji za kucheka, fungu la kukosa gundu, fungu la kukosa gundu. Na kingine hata cha kuthibitisha kozi ni muongo, anamtesa mtoto wake mwenyewe kwa tamaa zake. Naambiwa Hamisa Mobetto hana cha kuthibitisha kingine, hana kitu ambacho anaweza kuambia wana Instagram wakamwelewa. Hamisa ni kama anamtesa mtoto wake mwenyewe. Hamisa anamchimbia kaburi mtoto wake mwenyewe. Hii ngumu kumeza hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha kama anajua kuna sababu zingine si aweke wazi. Kwa nini aendelee kumtesa mtoto? Weka wazi mtoto aende kwa baba yake apate malezi ya baba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa wewe na Hamisa nani fungu la kukosa? Wewe na Hamisa nani fungu la kukosa? Akaweka emoji za kucheka. Da, kwa kwanza ni cheke. Yeye kakataliwa mtoto, mtoto anaishi fresh tu.
Lakini huyu akaja akasema kwamba anamtesa aje sasa, anamtesaje sasa? Mnakuaga na maneno ya ovyo sana, kaweka emoji za kucheka. Hebu niambie, inaonekana wewe ndo ulimzaa DYLAN, unamjua sana. Anamtesaje au DYLAN anatesekaje? Hebu tueleze. Inaonekana wewe ndiye uliyemzaa DYLAN. Hebu tueleze. Maneno ni mengi sana. Wadau wanauliza kama kweli Hamisa Mobetto anao uthibitisho. Na Diamond Platnumz, kama unakumbuka, alishawahi kusema ya kwamba mama inapaswa aliweke hili swala sawa, ajaribu kueleza umma akiwa amekaa vizuri, aueleweshe bana ni 1 2 3. Kweli kama Hamisa anao ushahidi, kwa nini asiposti jamani? Kwa nini asiweke wazi? Kama alidiriki kuposti picha ambayo wako kitandani pamoja na Diamond Platnumz, kwa nini asiposti DNA ya mwanae kwamba huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz, ushahidi huu hapa 1 2 3? Au kwa nini asiende kurudia kupima DNA? Kwani ukienda kupima mtoto anakufa au mtoto anapata madhara? Mimi hapo sifahamu. Napaswa tutafute labda wataalamu wa DNA, kwa akirudia mara mbili huenda mtoto kuna madhara fulani anayapata. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.